Hatari na madhara makubwa endapo mtu atakatwa kiungo hicho kwa waganga wa kienyeji. Bado baadhi ya jamii ya watu nchini Tanzania inaamini kuwa kurefuka kwa kimeo ama kilimi ni ugonjwa unaosababisha magonjwa mengine katika mwili wa binadamu, kama anavyoelezea bwana huyu aliyekatwa kimeo chake akiwa kidato cha pili, aliyejitambulisha kwa jina la Sadi Mwang'onda, mkaazi wa jijini Dar es Salaam.
Ninaamini kwamba kilimi ni ugonjwa kwa sababu kwanza kinaonekana kwamba kweli kipo, na tatizo la kuonekana kwamba ni ugonjwa ni pale kinapokuwa kimerefuka kupita kiasi. Kwa hiyo kinapokuwa kimerefuka kupita kiasi, inasemekana huwa kinagusa sehemu ya koo ambayo inapelekea mtu kukohoa. Kwa hiyo pia mtu akiwa na kilimi ama akiwa na hiki kimeo ambacho kimerefuka kupita kiasi, huwa anahisi kama vile kuna kitu kinamgusa, anakohoa ama wakati mwingine hata kutapika.
Bado madaktari bingwa wa kinywa na meno wanasisitiza ya kuwa kukohoa kwa muda mrefu kwa mtoto hakusababishwi na kilimi au kimeo kurefuka, na kwamba kurefuka kwa kiungo hicho hakina madhara yoyote, na endapo mtu anatokea akaugua kikohozi au maradhi mengine ndani ya kinywa chake, ni vyema kwenda hospitalini kwa ajili ya uchunguzi zaidi na kisha kuweza kupata matibabu yaliyo sahihi, tofauti na kukimbilia kukikata kimeo kwa njia za kienyeji, kitu ambacho ni hatari, kama anavyosema hapa Daktari Zakaria Shukuru.
Si kweli kwamba inasababishwa na kilimi. Kilimi hakina madhara kwa mwili wa binadamu na kinasaidia wakati wa kumeza chakula, lakini pia hata wakati wa kuzungumza, ili tuweze kutoa sauti sahihi, unahitaji kuwa na kilimi. Na ndio maana hata pale kinapokuwa kinakatwa, kati ya vitu ambavyo wagonjwa watakuja kulalamika, kimojawapo huwa ni chakula au maji ya kinywa yanatokea puani, au wakati mwingine sauti, analalamika kwamba sauti yangu imebadilika, ni kwa sababu ya ile eneo kuwa imekatwa, hairejei. Kwa Tanzania angalau 3.6% ya watoto chini ya miaka 6, tafiti inaonyesha kwamba walikutwa wakiwa wamekatwa kilimi, na inaonyesha pia kwamba kitendo kinafanyika sana kwa watoto chini ya umri wa miaka 5, karibia 68% hivi ya wanaokatwa vilimi wanakuta wana umri wa miaka 2. Kwa wanakuwa ni wale watoto wadogo ambao hawawezi hata kujitetea au kusema chochote kuhusu hicho.
Bwana Sadi Mwang'onda ni miongoni mwa watu waliowahi kukatwa kimeo. Anasema kuwa yeye pamoja na ndugu zake wawili walikumbwa na hali hiyo, na baada ya kutumia dawa za hospitalini bila mafanikio yoyote, wazazi wao waliwapeleka kukata viungo hivyo kwa njia ya kienyeji.
Ninaamini kabisa tatizo hili mara nyingi huwa linatokea kama tatizo la kurithi. Kama familia ama ukoo mna tatizo hili, basi huenda likatokea kwa mtu mmoja na mwingine. Nasema hivyo kwa sababu sisi mfano kwenye familia yetu tuko watoto watatu na wote tumekata kilimi. Lakini pia hata katika historia inaonyesha familia za wazazi wetu hili tatizo lilikuwepo na wao pia wamekuwa wakikata kilimi.
Swala la uelewa kuhusiana na kilimi ama kimeo katika kinywa cha mwili wa binadamu bado ni tatizo kubwa, huku baadhi ya jamii ikiendelea kuamini kuwa kurefuka kwa kiungo hicho ni ugonjwa na tiba yake ni kukatwa na wataalamu wa tiba asili. Hatua hiyo inanifanya kupita katika mitaa ya jiji la Dodoma, ambapo nakutana na watu mbalimbali wanaoeleza uelewa wao kuhusiana na kimeo ama kilimi.
Jina langu naitwa Heri Mpambile, mkazi wa area C. Kuna watu wanasema watoto wanakatwa kwenye koo, kinakuwa kinatoka kwenye koo, anakuwa wanakohoa, na kuna watu wataalamu nafikiri kwa waganga wanakitoa hicho, au kwa wazee wazee wanafanya hivyo.
Naitwa Maria Kimario kutoka Dodoma, One Way. Sina uelewa lakini najua kilimi huwa kinawasumbua watu wengi. Nishai kusikia watu wanasema kinasumbua, sijui kwenye kuongea. Wengi tunaona kweli wanaenda kwa waganga kienyeji.
Naitwa Idrisa Luga. Nasikia sikia tu mtaani wanasema hivyo, hasa hasa kwa waganga wa zaidi wa kienyeji, yani ndio huwa wana yayo ya kukata kilimi, lakini kwa wataalamu hospitali sijawahi kusikia.
Ama hakika uelewa katika jamii ya Kitanzania kuhusiana na suala la kimeo bado uko chini, huku elimu ikihitajika ili kuwafanya watu kuwa na uelewa ya kwamba kimeo kirefu sio ugonjwa. Wataalamu wa tiba wanasisitiza kuwa mtu anapoona tofauti yoyote katika kinywa chake ni vyema kwenda hospitali ili kupata matibabu zaidi. Naam msikilizaji, na kwa nukta hiyo ndio nimefikia tamati mwa makala hii ya afya yako.
Kumbuka tu ya kwamba hii leo tulikuwa tukiangazia suala la kilimi ama kimeo katika kinywa cha mwili wa binadamu. Mwenyeji wako hii leo ulikuwa nami Deo Kaji Makomba. Asante kwa kunisikiliza.